Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kama qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul mahab. Sadaqa Allahu al-aliyyil azim wa sadaqa al-Qur'anil Karim. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala na kumtakia rehma na ziada za zati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, na wahusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu Waislamu katika swala la takwa, swala la kumcha Allah tabaraka taala. Ndugu yangu, na kuhusia katika swala la ibada, tujitahidi sana kuleta istighfar, tujitahidi sana kuleta tasbihi. Allah tabaraka taala anasema katika aya nilizozitanguliza pale, zuyila linnasi hubbu shahawati, hakika mwanadamu tumempa matamanio, minan nisai, kuwapenda wanawake, watoto, na mwisho wa aya walkanatiri, na mirundiko ya fedha, minadhahabi walfidda walkhaili almusawwamati walan'ami walharth dhalika mataul hayati dunia. Hakika hivi vitu vyote Allah alivyotupa ni vitu vya hapa hapa duniani. Kwa hiyo tumepewa mambo mawili, dunia na akhera. Dunia ndio tuitumie kuitafuta hiyo akhera. Kwa hiyo tusibweteke sana tu na hii dunia tukaishughulikia dunia tukasahau kuitafuta akhera. Kwa hiyo mimi namuomba Allah tabaraka taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla ahsan. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ijumaa karim.